Ebana, ujumbe wa Nandy umezua tafrani kwenye mitandao ya kijamii na kwenye Snapchat ya Nandy kwenye page yake tutakuta kitu kimoja ambacho sasa hivi kipo ni kwamba Nandy ameposti picha yake na tunafahamu yuko Johannesburg sasa hivi, na akaweza kuandika maneno mawili tu, yani Mrs, akamalizia William. William ni jina kabisa kamili, jina asili la Billnass, na Billnass ni AKA ya William, yani amemaanisha kwamba yeye ndiye mke halali, yani yeye ndiye Mrs. William halali. Kwa hiyo yote ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, yote ambayo tunayaona kuhusiana na mahusiano yake na Billnass, hayo ni ya kupita tu, kuna kutofautiana kwenye mahusiano. Nandy alishazungumza na sio mara moja. Hii ikitupa sisi kuamini kabisa ya kwamba kuna namna ambavyo Nandy anamtreat William ambaye ni Billnass, ndio inampelekea Billnass kukata tamaa ya kuendelea kuwa na bidada Nandy. Lakini kwa upande wa Nandy, Nandy anaona is fine, it's okay, everything, na ndio maana tukaona utofauti wa yale ambayo ameweza kuyazungumza Billnass na hiki ambacho ameweza kuposti Nandy na kuweka ujumbe huo mzito Mrs. William. Mrs ni kiwakilishi cha kwamba nyie ni wanandoa lakini mko tayari kushare majina. Sasa ataitwa Nandy William, sio tena vile ambavyo tuko tumemzoea kwamba Faustina Mfinanga, ataitwa Faustina William na kuendelea na kuendelea. Lakini kwa sababu biografia yake sasa hivi inajieleza hivyo ilivyo, kwa sababu bado hawajafunga ndoa, lakini ni mchumba wa mtu. Lakini haya mahusiano yamekuwa yakiingiliwa na jini mkatakamba akitamani basi yavunjike, ila anayezidi kupigania mahusiano haya inaonekana wazi kabisa kwamba Billnass ni moja kati ya mtu anayeumia sana na anayezidi kupigania basi haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mahusiano yake pamoja na bidada Nandy. Imekuwa kiukweli ni moja pia kati ya kitu ambacho kinawashangaza watu wengi. Watu wengi wameumizwa kwa namna moja ama nyingine, ila kila mmoja basi anapigania kuamini ya kwamba Nandy naye anasimama kitita akiendelea kutetea penzi lake pamoja na Billnass. Na moja kati ya kapo ambazo ni kapo pendwa, tukiachilia mbali kapo ya Rotimi pamoja na Vanessa, tutafata kapo ya Nandy pamoja na Billnass. Lakini pia Billnass alizungumza akasema kabisa kwamba kwenye mahusiano, yani ukiwa unayo pesa utakosa mapenzi ya dhati, yani kwamba mapenzi yatakuwepo ndio utapata unachokihitaji, lakini kwa sababu ya pesa yako. Na ukiwa pia una mapenzi ya dhati unayo pesa, basi kiukweli ni kwamba utakuwa una uwezo wa kusalitiwa lakini hutoachika. Lakini ukiwa huna pesa na hunayo mapenzi ya dhati, basi yale mapenzi utayakosa kwa sababu hauna pesa. Kwa hiyo utasalitiwa na penzi utakosa. Lakini kama chapaa ipo, basi unapata mapenzi na kusalitiwa pia utapata, lakini hutoachika. Ndivyo ambavyo alizungumza Billnass, akimaanisha ya kwamba kwa sababu yeye hana pesa basi anaachika na huku anasalitiwa. Ndilo ambalo linamkuta sasa hivi. Basi Nandy akiamua kumrudia ndo kama hivyo anamrudia kama sasa hivi. Ameposti kwenye Snapchat kwamba yeye ni Mrs. William, mke halali kabisa wa Billnass, yani AKA ya William ni Billnass. Lakini yeye kwa upande wa Billnass ni kama amechoka, anasema hashtag tatizo. Amekuwa ni mwanafalsafa sasa hivi, anaelekea kule kwa mwanafalsafa tuliyemzoea siku zote kupitia mtandao wetu wa Instagram, huwa tunamuona na mengine mengi ambayo yanaendelea. Kiukweli mambo ni mengi. Hii ndio industry ya music, hawa ndio wasanii, na siku zote tunaambiwa mvumilivu la mbivu. Labda William avumilie, anaweza kampata na Ndela wake, kwa sababu anajitahidi sana kuhakikisha ya kwamba anamkeep Billnass, lakini huku akiwa anamkosea. Mimi ni Mtetezi wako ni anafanya kusubscribe na kutana notification, lakini na ushauri pia kuhusiana na muonekano wa mahusiano haya ya Billnass na Nandy ambayo kila siku yana tafrani mpya mpya. Unadondoka tu na comment yako. Bye bye.